Hello, karibuni tena, napenda niwakaribishe katika darasa letu la ususi. Mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith, na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka nywele natural. Tunasuka nywele aina ya knotless kwa kutumia nywele natural. Kama mnavyoziona nywele za mteja wetu hapo ni natural kabisa, lakini tutakwenda kuzisuka na zikaenda kukaa kwa muonekano mzuri kwa kutumia mafuta ya Moulding Gel. Kama mnavyoona hapo tunasukia mafuta Moulding Gel. Nafikiri ni mafuta ambayo yanajulikana na yanaonekana madukani, pia yanapatikana. Ni yale mafuta ambayo wanatumia kusokotea dread, yanaitwa Moulding Gel, na kama mnavyoona ndio tutakwenda kutumia mafuta yetu hayo hapo kama yanavyoonekana, Moulding Gel hiyo hapo ndio mafuta ambayo tunakwenda kutumia. Utachota, utaweka katika mkono wako kama hivyo video yetu inavyoonyesha. Then sasa tutakwenda kusukia. Jamani, ni kitu kizuri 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 sana sana sana. Jaribu uone matokeo yake ni mazuri sana kwa nywele natural, nywele yenye dawa, matokeo yake ni mazuri sana, nywele inakaa vizuri na inapendeza sana kichwani. Hata kwa nywele natural inakuwa inaonekana kama imevimba nini, inalala inakuwa nzuri kabisa, na hakika utapenda ukisha kwenda kutumia hivyo. Jaribu then utanipa matokeo au utaona mwenyewe jinsi inavyopendeza. Kwa kama mnavyoona jinsi tunavyosuka, nafikiri tulishafundisha madarasa kibao kibao kufundisha jinsi ya kusuka knotless, lakini kwa leo nimewaletea hicho kitu muhimu ambacho ni jinsi ya kusuka hizi nywele zetu na kufanya nywele natural ikakaa vizuri na ikawa na muonekano mzuri. Na hii sio katika knotless peke yake, unaweza ukasukia vitunguu, unaweza ukasuka hata nywele ya mkono ile tunayosuka nini, I mean twende kilioni, hizi nywele za mkono za kawaida, nywele 5, 7, unaweza yani nywele yoyote ile ambayo utakapopenda kutumia wewe mwenyewe kutumia Moulding Gel, inafanya nywele yako inakuwa nzuri, mambo yanakuwa super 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 zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nimependa kushare na wengine. Kama utapenda na wewe utaenda kutumia ili uone matokeo mazuri. Kwa sasa hivi sisi tunatumia katika ususi wa nywele yoyote ile na inaleta matokeo mazuri, hasa hasa kwa nywele natural inaleta matokeo mazuri, inakuwa inapendeza zaidi. Tumezoea nywele natural, mtu ukisuka inakuwa inavimba au inakuwa haionekani katika muonekano mzuri kwa chini, lakini ni nzuri. Unaweza ukasuka kwenye yeboyebo, unaweza ukasuka kwenye nywele ya mkono, unaweza ukasuka vitunguu, chochote kile utakachopenda kutumia. Na pia haikatazwi kwa kutumia wale ambao wameweka dawa, inapendeza hasa kwenye ususi wa vitunguu kama hivi, unaweza ukaweka chini, unaendelea zako kusuka. Kwa wale ambao nywele ambazo zilikuwa ulikuwa unapata shida kusuka nywele yako, tunajua wenye dawa ni rahisi sana kusuka na nywele zinakaa vizuri, lakini kwa ambazo hazina dawa, watu wengi ilikuwa ni janga la kitaifa, watu wanakuwa nini, wanapata shida wengine kwenye kusuka, lakini sasa tumepata mkombozi. Hebu jaribu njia hii utumie na wewe uone matokeo yake, ni nzuri zaidi. Na sasa hivi Moulding Gel inapatikana, ni bei ambayo ni ya kawaida ambayo kila mtu anaweza ka afford. Jaribu uone matokeo yake, sukia nywele yoyote ambayo utapenda na italeta muonekano mzuri. Kama mnavyoona nywele yetu ndo hiyo, zinapendeza zinapendeza na inakuwa na muonekano mzuri zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo tuangalie tunavyokwenda kusuka, ndo kama mnavyoona hapo. Huku juu utaendelea kusuka kawaida na nywele iliyosukwa hapo tumesuka knotless na nywele yetu natural kama mnavyoona imelala vizuri, haitokei pembeni kwenye nywele zetu, inakuwa na muonekano mzuri kabisa, mtu hawezi kuamini kama hiyo nywele iliyosukwa hapo ni natural, inakuwa na muonekano mzuri kabisa. Yes. Na hiyo ndio final look kama mnavyoona. Baada ya hapo tushamaliza kusuka, nywele zetu zimekuwa vizuri, tutakwenda kuzibana. Kumbuka tumesuka nywele zetu katika ustadi mzuri, tumepangilia shape zetu vizuri na tutakwenda kubana kama zinavyoonekana hapo. Na napenda kukumbusha nywele tuliyosuka leo hiyo ni knotless tu ya kawaida, lakini tumesuka katika style nyingine, tumetumia Moulding Gel. Hii ni tofauti jamani, hii ni tofauti na vile tunavyotumia labda Eco Gel ama zile gel, zile styling gel za kawaida. Naona kidogo hii ina matokeo mazuri sana kuliko zile za kawaida. Tunasukia nywele mara nyingi masaluni tunawekea gel, tunaweka zile Eco Gel, tunaweka Soft Free. Ziko styling gel nyingi ambazo tunatumia kusukia, lakini mimi binafsi nimeona matokeo mazuri sana baada ya kutumia Moulding Gel, imeleta matokeo mazuri na nywele imependeza zaidi. Kwa hiyo kama utapenda kushare, utakwenda kutumia na wewe, please msisahau kuwajuza na wengine, ama hiki tulichojifunza kuwafikishia na wengine kwa kushare video zetu kadri vile unavyoweza, ili na wengine wakapate kujifunza. Kwa kama mnavyoona, baada ya hapo kinachofanyika tunabana na nywele yetu. Jamani, kusuka sio kusuka tu ile nywele, kusuka ni mpangilio. Kama mnavyoona nywele yetu tumeisuka kiustadi, tumeipangilia vizuri. Mpangilio pia una maksi zake. Tunaposema kusuka ni kuanzia unaposuka pale kichwani chini mpaka ile finishing, na ndio maana tunasema sisi darasani kwetu tunafundisha ususi. Ususi sio kujua kusuka kile kitunguu ama ile nywele peke yake, ni kujua kusuka pamoja na mpangilio wa kichwa. Huo ndio unaomata na unaleta beauty kichwani. Kama mnavyoona nywele zetu tulizisuka katika mahesabu mazuri, tumezisuka katika mpangilio mzuri, na sasa hivi hapo zinakwenda kubana, na hata pia tunavobana tunabana katika mpangilio, na nywele itakwenda kukaa vizuri na kupendeza kichwani. Naomba tuwe pamoja tuangalie mpaka mteja wetu atakavyokamilika. Zoezi linaloendelea hapo ni kubana nywele. Naendelea kuwasisitiza watakaopenda kujiunga na darasa letu, sisi tupo Tegeta Azania, tunapatikana hapo. Ada ya mafunzo ya ususi, makeup, maremba na kupamba maharusi ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Tutakwenda kufundisha kusuka mitindo yote, mitindo yote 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 inapatikana darasani, na mafunzo ni ya vitendo. Utakwenda kufundishwa kila kitu, kubana staili za nywele, kupamba maharusi, maremba, pamoja na ususi aina zote, kuosha, kuseti, steaming, kila kitu unachokijua wewe masuala ya ujuzi wa saluni kinapatikana. Ada utalipa kwa awamu mbili. Unapoanza utalipia 200,000, baada ya muda mwezi mmoja utamalizia shilingi 100,000. Jamani, karibuni tujifunze wote, karibuni mpate kupata ujuzi ili mkaweze kujiajiri wenyewe. Sasa hivi ususi imekuwa ni kazi jamani, sio fani tu, imekuwa ni kazi, watu wamepata ajira, watu wamejiajiri wenyewe na wanaendesha maisha. Kwa hiyo mimi napenda kusisitiza tu kwa wale ambao watapenda, lakini pia tutaendelea kujuzana vingi kupitia channel yetu hii ya YouTube hapa. Usisahau tu ku like, ku comment na ku subscribe kama utakuwa ndo mara yako ya kwanza unajiunga kwenye channel yetu. Pia usisahau kuweka button ya notification on katika simu yako ili tunapoweka video mpya uweze kupata notification na kukuambia kwamba tumeweka video mpya. Na ziko nyingi, ziko nyingi zinakuja jamani, tutakwenda kujifunza vitu vingi. Yes, kama mnavyoona, baada ya hapo nywele yetu tuliweka maji ya moto ili kupunguza mzigo kidogo na kufanya ilainike. Tumeweka maji ya moto, na maji pia yanasaidia kufanya nywele ilegee. Kwa jitahidi kama utakuwa na uwezekano wa kupata maji saluni, maji ya moto, utakapokuwa unasuka ukichoma maji yako kwenye mikia yanasaidia nywele kunyooka vizuri na kufanya nywele inakuwa imelegea. Kwa hiyo hapo itakuwa mwisho. Naomba niwaone tena darasa lijalo, nawapenda sana.